Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Vanessa Okereke. Ninafunika hii video na damu ya Yesu. Ninakuja na ujumbe ambao Yesu amenipatia siku ya leo, na ninakuja kuishia na watoto wa Mungu ili tuweze kuwa macho, ili tuweze kumkaribia Mungu zaidi, ili tuweze kuishi maisha ya utakaso. Na mbele tuanze kusikiliza, mbele tuanze ujumbe, nataka tuanze kusikiliza neno la Mungu, Ufunuo 13 mstari wake wa 15 hadi wa 18. Inaongea juu ya maono ambayo niliona.
Kisha yule nyama mkubwa wa pili akapewa uwezo wa kupuliza pumzi ya uzima ndani ya sanamu ya yule nyama mkubwa wa kwanza, kusudi sanamu ile ipate kusema na kuweza kuua watu wasioiabudu. Na yule nyama akawalazimisha watu wote, wadogo na wakubwa, watajiri na wamaskini, wanaokuwa huru na watumwa, wapigwe chapa juu ya mikono yao ya kuume na juu ya paji za nyuso zao. Na hakukukuwa mtu aliyeweza kununua wala kuuzisha kitu pasipokuwa na chapa ya jina la nyama yule au tarakimu zinazolingana na herufi za jina lile. Hapa inafaa kuwa na hekima. Yule anayekuwa na akili afafanue hesabu ya tarakimu zinazolingana na jina la yule nyama, kwa maana tarakimu ile ni ya mtu fulani.
Nayo ni 666.
Bwana Yesu asifiwe. Ile makumi 666, 666 mu anglais, na njo yenye ujumbe yenye Mungu amenipa. Nilikuwa nalala juzi, nikaona bananionesha kiti kia mzuri, kia mzuri kweli, bakanionyesha 666, 666 inaikala kukiti. Sasa Mungu ananionyeshaka juu ya kurudi kwa Yesu, Mungu ananionyesha juu ya wakati ya mwisho, lakini nilikuwaka kabisa siaoneshewa juu ya ile 666, lakini sasa bakanionyesha inaikala bien kukiti, bananionyesha inaikala sasa kukiti. Mtoto wa Mungu, hii wakati yenye tuko ndani sio wakati ya mchezo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wakati niliona vile nikajua kama ni wakati ya mwisho, ndio ni wakati ya mnyama kutawala. Na gisi tunatoka sikiliza mneno la Mungu. Nilifanya hivi juu sina Biblia ya Kiswahili. Na kisha leo sasa wakati nilikuwa nalala, sikukuwa hata nalala, ni vision ndio niliona. Nikaona bananionyesha gisi kuzimu banaleta manguo fashion. Hii fashion yenye tunapendaka fashion, kila mtu na mtoto wa Mungu hapana kushitukia shitukia kila kitu yenye banaleta. Kuzimu iko natumika, shetani iko natumika, ni wakati ya mwisho, habana tena muda na banaijua. Sasa ni kwangu mimi na wewe mtoto wa Mungu tushimame, tuwe mutakaso, tushimame tuishi mu maisha ya kumwogopa Mungu, tushimame tuombe, tuishi mu maombi. Hii wakati ni wakati mgumu sana. Bakanionyesha manguo zenye shetani iko natuma kuzimu. Tunafika mwakati yenye manguo yenye bataanza kuvala ni manguo ya kuacha mwili wazi, kama tuliona ya kuacha wazi. Hii turu balinionyesha manguo yenye biko wanatafuta kuleta imeingia tayari, juu balionyesha deja mtu anaivala, mtu iko naipima deja. Bananionyesha manguo yenye iko naacha maumbile yako ya siri, ya mtu ya siri inaacha wazi. Nikashituka, nikasema manguo ya hivi njo banatuletea, banaleta kudunia. Nikasikia na nikajua juu unajua someone spiritually kuna mambo naelewa bila kuambiliwa. Nikapita najua kama vimetoka kuzimu na vinakuja. Jamani, hii ni wakati wa mwisho. Hii ni wakati yenye mnyama sasa anaanza kutawala. Sasa mi na wewe tushimame, mi na wewe tushimame, tumuogope Mungu kwa kweli na haki. Tuache zambi, tuachane na kila kitu ya zambi. Shetani kunafanya kila kitu jua tuangushe. Ile wakati nilioneshwaka gisi iko natafuta kila kitu jua apotezeshe. Kama wewe umekuwa unamtumikia Mungu maisha yako, shetani anatafuta kupotezeshe zawabu yako. Lakini mtoto wa Mungu usiitike. Ni wakati yenye Mungu anataka tushimame. Mungu anatupenda na ndio maana kunafungua siri zote za shetani.
Je, umepelekwa na vya dunia? Umepelekwa na vitu vyenye vimpendeze Mungu? Kuko wengine tunawaambia, wanasikia watu wanawaambia, anasema mtoke kule sio vya Mungu. Acha nikuambie, ni wakati yenye Mungu kunaamsha watoto wake. Ni wakati yenye Mungu kunaambia watu wake kubadilika, mtoke mu distraction za dunia, tutoke mu distraction za dunia. Tusipotee. Yesu hapendi tupotee, lakini ni wakati wa mwisho. Akaniambia useme ni wakati wa mwisho. Hii ni wakati wa mwisho mama. Ndio unaweza kuwa unaona kama unabarikiwa, unaona kuna vitu ya dunia, lakini nimekuja kukukumbusha. Mimi ni sauti tu inayolalamika, nimekuja kukukumbusha kama ni wakati wa mwisho. Ni wakati ambao mnyama anakuja kutawala sasa. Anaikala kukiti, bali nionyesha wazi, bali nionyesha gisi sasa anaikala kukiti. Tunataka Mungu aseme namna gani banduku? Tunataka Mungu atuoneshe namna gani? Ni wakati wa kumwogopa Mungu, ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kuishi mutakaso. Kuzimu haiko na lala. Kuzimu bachawi habiko banalala, biko wanafanya kila kitu juu ya kutuangusha, kila kitu juu. Sasa nilishituka nikasikia boga kwa vyenye nilikuwa naona gisi biko wanavitayarisha, gisi biko wanaonesha mtu iko natayarisha deja iko navala vitu vyenye habiko vya mzuri. Siku nyingine tena nilisemaka gisi walinionyeshaka, nikasema nasikilia banaume huruma paske vitu vyenye batakuwa wanaanza vala ni vitu vya mubaya sana. Hali ya uzinifu ya uzinzi inaenda kuongezeka juu biko natafuta nafsi za kuangusha jenamu, nafsi za kupeleka motoni. Mtoto wa Mungu, usiende, usiende motoni, usiitike. Ni wakati wa kushimama uishi mutakaso, ni wakati wa kushimama mu maombi, ni wakati wa kushimama kumwogopa Mungu. Yesu anakuja, ni wakati wa mwisho. Mnyama tayari amekaa, ndio gisi nilioneshwa, anaikaa tayari. Jamani, tumwogope Mungu. Jamani, tumlilie Mungu. Jamani, tumtafute Mungu. Hakuna tena wakati. Ni wakati wa mwisho, ni wakati yenye persecution na kuya shida, matatizo itakuwa mingi. Shida na matatizo itakuwa mingi. Sasa ni kwetu kushimama, kukua kuzamu, kulilia Mungu, kumulilia Mungu kila wakati, kuishi maisha ya utakaso, mafungo, maombi, neno la Mungu. Tusisahau neno la Mungu. Neno la Mungu ndio itatusaidia. Neno la Mungu ndio itatuwezesha kushindana na dunia, kushindana na shetani, kupingana na mabaya. Mabaya yamezidi kuwa mengi. Watumishi wa Mungu wengi ambao wangelipasha kutuongoza, msiende hivi, msifanye hivi, lakini njoo venye biko nawaambia kufanya mabaya, njoo venye biko natuambia kufanya mabaya, njoo venye biko natuongoza mubaya. We mtoto wa Mungu mwenye unahangaikia nafsi yako, mwenye unataka wakati Yesu anakuja kupeleke, usiitike. Usiitike. Soma neno la Mungu, ujue neno la Mungu. Usifate hawa watumishi wenye biko naambia watu miujiza, miujiza, mibaraka. Hii wakati haiko wakati ya miujiza, mibaraka, ni wakati wa kulilia nafsi yako. Ni wakati wa kulilia nafsi yako. Mulilie Mungu, mwambie Mungu nisaidie. Mulilie Mungu, mwambie Mungu asaidie watoto yako. Mulilie Mungu, umwambie asaidie nyumba yako, asaidie jamaa yako. Ni wakati wa mwisho jamani. Yesu ameniambia mara mingi nakuja. Yesu ameniambia mara mingi ni wakati wa mwisho. Yesu ameniambia mara mingi niseme nikiwe niwaambie watu ni wakati wa mwisho. Sasa ona bamenionyesha mnyama. Bamenionyesha mnyama na ikala kukiti. Leo bamenionyesha gisi kuzimu inatuma manguo. Mutaiona manguo yenye nakuya maparti privé, private parts zote batayacha wazi. Sasa nililamuka nikalia nikamwambia Yesu tusaidie. Yesu saidia nafsi zetu. Bila Mungu kutusaidia dunia inafika kumwisho. Bila Mungu kutusaidia tutaangamia. Usitike kuangamia, mwambie Yesu nisaidie. Yesu nisaidie nisiangamie. Mungu akubariki na Mungu atusaidie sote. Amen.